Mtu hana akili, mtu mkubwa lakini hana akili. Nasikia anaongea mambo ya sijui nani, ati huyu Kindiki sijui anaongea sijui kama nani. Sasa wewe, niseme nisiseme? Niulize nisiulize? Wewe mwanaume una comment na kutajataja sauti ya mwanaume mwenzako, uko na nia gani wewe? Eh? Uko na nia gani? Eh? Wale ambao wameruhusiwa kutajataja mambo ya wanaume ni akina mama, si ni akina mama ama namna gani jameni? Si hao ndio wanajadili mambo ya wanaume? Sasa we mwanaume unajadili mambo ya mwanaume mwenzako, wewe ni mwanaume aina gani? Where do you even get the time to discuss another man? Eh? Hao ni watu bure, hawana akili. Na unajua uongozi na familia inaongozwa kwa akili, sio kifua. Kweli si kweli jameni? Eh.
Nyinyi hapa katika hii sehemu yote ya mlima, ninashinda nikiambia watu waache kuenda kuamka asubuhi ati mimi naenda kupiga kura kutoa mtu fulani. Amka asubuhi useme mimi naenda kupiga kura niweke kiongozi. Unajua unaenda unapiga kura asubuhi, mimi nataka kuenda kutoa huyu. Huyu aende nyumbani, huyu aende nyumbani, huyu abaki, huyu aende. Hausemi nani anaingia, unasema tu huyu anaenda nyumbani. Hata saa hii wengine mkiwa hapa mnaambiwa, oh, sema one term. Ukiulizwa ni nani anaingia, hauna mtu wa kuingia. Unaambiwa tu wewe enda sema huyu atoke. Hujawahi jiuliza nani huyu anaingia? Na huyo akiingia baada ya miezi 2 pengine uweze kusema huyu pia ni mbaya, heri yule mwingine. Wacha kupiga kura na hii hapa hapa. Piga kura na hii kichwa. Kama umeona maendeleo piga kura. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Wacha kupiga kura na hapa ya kwamba nimekasirishwa na huyu. Huyo mwenye umekasirika na yeye hajui umekasirika na yeye, haiko kwa roho hapa. Wewe piga kura na macho yenye unaona. Nimeona barabara, tik. Nimeona stima, tik. Nimeona maneno inaendelea, tik. Kwa sababu ukipiga kura ati mimi sipendi huyu, siasa sio crusade, siasa sio upendo, siasa si mahubiri. Siasa ni wewe kitu unataka saa hiyo ifanyikwe saa hiyo. Iko sawa, iko sawa. Mimi nimetembea Kenya, tumezunguka hii Kenya yote, na mimi nawaambia Kenya yote tumezunguka. Hiyo ndumba ambaye anaitwa William Samoei Ruto ametembea all over Kenya mzima. Hizi timu ambazo ziko hapa leo, tuko hapa na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na naibu wa rais. Kuna timu ingine iko kule Elgeyo Marakwet. Mikutano inafanywa kwa siku ni mikutano 16 kwa siku mpaka 2027, mikutano 16. Sasa wewe ufanye rali moja na ingine uifanyie kwa redio, ungoje baada ya miezi 7 tena urudi ufanye moja, ingine uifanye kwa redio. Utatoboa namna gani wakati hiyo itafika? Ndio maana hapa Nyeri munasema two term ama munasema two term? Munasema two term ama two term? Munasema two term ama two term? Hebu nione mikono ya two term, nione.
Politics is full of surprises. Today, I want to look at the most likely surprise of the 2027 election. And this surprise is to be found in two surprise candidates. I know people have written them off. People don't think about them as possible presidential candidates. Today, I want to float that surprise. And I will talk about one today, and next Saturday I will talk about the other. The two 2027 surprise candidates are number one, Rigathi Gachagua, aka Wamunyoro, the truthful man of God, son of Mau Mau, in the United States of America.
The single most decisive force that will shape Kenya's destiny is not oil, is not gold, or any other natural resource. It is the young people. For generations, young people have been referred to the leaders of tomorrow. But our youth are the builders of today.
The architects of the future and the driving engine powering Kenya's rise to greatness. I have seen it in many places. I have seen it with the Harambee Stars. That is why I am deeply honored to be here in Kakamega County to celebrate the energy, the creativity, and the resilience of our young people, and to harness and amplify their immense contribution to our bold national transformation agenda. Our Constitution commands us to equip young people with relevant education and training, to guarantee them opportunities for association and representation, to open doors for their political, social, economic, and cultural participation, and to protect them from harmful practices and exploitation.